Yes, karibu tena Masanja Television. Naitwa Morris Mwana Mwang'onda, ikiwa ni siku nyingine tena Mungu amejalia na kuweza kunipatia nguvu tele na afya kama unavyozidi kuniona na kunitazama vizuri kabisa. Na wewe penda kushukuru kwa kuendelea kututazama na kutufuatilia Masanja TV. Na sasa tuko magazetini leo kuweza kukupa magazeti kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Jumanne tarehe 30, yani Oktoba 30, 2018. Takriban siku moja tu imesalia kuweza kukamilisha mwezi wa 10. Gazeti ambalo niko nalo mikononi mwangu leo ni gazeti la Mwananchi, Mtanzania, Nipashe, Majira, Jamhuri, lakini Uhuru, Jamvi la Habari, Tanzanite, Tazama, Mwana Sport pamoja na Bingwa. Yote ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo mezani kwangu, ambayo amenifikia moja kwa moja kuweza kukupa dondoo zake za vichwa vya habari ambavyo kimsingi inakunasibu wewe kuweza kufuatilia na kwenda kutafuta ni namna gani ambavyo utakwenda kusoma habari zote na kununua nakala yako popote pale nchini. Okay, kwa kuanzia nianze na gazeti Mwananchi ambapo kichwa cha habari cha kwanza kabisa kilichopewa nafasi kubwa sema mtikisiko wa korosho. Wadau wasema zao hilo ndilo linaingiza taifa mapato makubwa, huku wengine wanasema wataka serikali iwe inasikiliza hoja za wabunge na wakulima wake. Ni habari ambayo unaweza kuipata moja kwa moja katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema Chadema ajipanga kisawasawa 2020. Ikiwa inaandika hivyo unaweza kuitafuta habari hii kutoka katika ukurasa wa 5 wa gazeti ni hili hili. Tanzania yapaa tuzo za Mo Ibrahim katika utawala bora, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini kimataifa, ndege yenye hitilafu yaanguka yaua watu wote 185 Indonesia. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Lakini habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 nasema jengo jipya JKCI kujengwa hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya watoto. Unaweza kujipatia nakala yako moja kwa moja, na hii ilikuwa ni upande wa habari zile kubwa katika ukurasa wa mbele. Lakini upande wa nyuma yenyewe naandika katika upande wa michezo nasema utamu wa Yanga Simba huu hapa, unaweza kuipata. Lakini pia wa mastaa wa mlilia tajiri Leicester City. Yep, unaweza kutafuta nakala yako. Gazeti jingine ambalo limenifikia leo mkononi mwangu ni Mtanzania Afrika ya Kinifu Jumanne leo nasema polisi waja na takwimu zao mauaji ya raia askari Kigoma. Ni baada ya Zitto kudai watu 100 wameuawa katika mapigano. Unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Ni habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele na uzuri kabisa ikionyesha wanajeshi hawa wa jeshi la polisi la Tanzania wakiwa na silaha na nini na nini, wakiwa wanafuatilia masuala ya ulinzi. Wanaougua kiharusi nchini waongezeka. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa Mtanzania Afrika ya Kinifu. Lakini Mkapa funga jalada mgogoro wa Burundi ni ukurasa wa 5 wa habari hii pia unaweza kuipata. Mtanzania Afrika ya Kinifu yenyewe inasema katika kimataifa, ndege yaanguka 189 wafa Indonesia. Unaweza kuisoma vizuri na kuweza kujua chanzo cha habari hii na ajali hii ni kitu gani. Ukurasa wa 19 habari hii inapatikana. Miliki Leicester City afariki dunia. Kimataifa inamaliza hivyo Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini upande wa michezo yenyewe anaandika Yanga Lipuli kumsaka nani mbabe taifa. Huku kuna kibonzi kimoja kinasema wakudata huyu na Said Michael anasema niliagiza kila mtu aje na ngano. Hizi hapa mwalimu. Sasa jamaa akamjibu hizi bia na mkate. Hizi si bia na mkate. Yani jamaa aliagizwa ngano na mwalimu afu akabeba bia, pombe yani bia ile pamoja na mkate. Jamaa sasa jamaa uamini kama vimetengenezwa kwa ngano au twende kwa mkemia mwalimu. Anamaliza hivyo, unaweza kusoma moja kwa moja na kuweza kufurahi mambo haya. Kocha Simba chekelea vilio vya wapinzani, ukurasa wa 22 unaweza kupata habari hii. Nipashe yenyewe na habari kubwa inasema sakata trilioni 1.5 BOT CAG kikangoni, katibu mkuu Wizara ya Fedha, vigogo wengine zaidi kuhojiwa. Endelea kupata habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini utafiti wanaume wote wana saratani tezi dume. Imekuwa mdogo kidogo hapa. Ukurasa wa 21 unaweza kusoma na kuweza kujua je, hili linaloandikwa ni kweli linatuhusu wanaume wote ama sivyo. Yaliyomo ukurasa wa 3 anasema waziri afunguka uhakiki mpya vyeti. Waziri wa nchi ofisi ya Rais management ya utumishi wa umma utawala bora George Mkuchika amefunguka kuhusu masuala ya uhakiki mpya wa vyeti fyeki. Lakini ukurasa wa 3 magazeti hili unaweza kupata habari anasema Mkapa apokea mapendekezo mgogoro Burundi. Ndoa feki ya mweka bwana harusi mahabusu. Ukurasa wa 2. Samia agiza haki za wafanyakazi viwandani. Ukurasa wa 2 pia unaweza kupata habari hii. Wenyewe upande wa michezo anasema Yanga Matola vita vya watani. Zaela achukua tahadhari akiivaa Lipuli Taifa Leo baada ya kueleza Shark penalty foul ya Zaha za sahihi kabisa. Nipashe namaliza hivyo, lakini Majira, gazeti huru la kila siku lenyewe nasema Magufuli aamsha shangwe kusini, ni baada ya kuungana nao kupinga bei kandamizi ya ununuzi wa korosho, wafichua Anna Abdalla alivyowajengea ujasiri. Ukurasa wa 4 mwa Majira inaandika hivyo. Mgeja amfunda Kangi Lugola. Mazungumzo ya kutafuta amani Burundi yamalizika. Ni habari pia ambayo unaipata katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Polisi watakiwa kuchunguza vifo vya utata Kimbiji. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili hili. Mpina anika kilichoua Narco. Lakini katika upande wa michezo yenyewe inasema Yanga Lipuli mechi kibabe, Matola za hela watambiana. Ni habari pia imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti hili la Majira. Katika upande wa michezo unaweza kutafuta nakala yako na kujisomea. Lakini Jamhuri yenyewe inaandika microchip ya Mo. Marekani, Uingereza, UE waahidi kuwanyoosha watu wasiojulikana. Wataalamu waeleza inavyofanya kazi ilivyosaidia Dewji kupatikana. Waonya teknolojia inaumbua. Mashirika yataja bei mashirika yataja kazi bei za microchip. Kiwa naonyesha hapa ni habari kubwa kabisa imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamhuri kwa siku hii ya leo. Mtishia maisha vikongwe akamatwa Magu. Ukurasa wa 4 unaipata habari. Lakini Rashidi Mlima sasa yametimia, unaweza kusoma habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Kuchelewesha mbolea kulivyoathiri mazao. Ndugu Rais karibu mezani. Fikra za mwalimu hizi unaweza kuzisoma katika ukurasa wa 15 mwa gazeti la Jamhuri. Katika upande wa michezo yenyewe inaandika Pogba kurejea Turin, inauliza. Kwako wewe nenda katafute nakala yako ili uweze kuwa wa kwanza kupata undani wa habari hiyo. Uhuru kweli na daima inasema ubunge wa Toro CCM kukiona, wengine wakiulizwa wanasema oh, eti wamerogwa. Dr. Bashiru amfichua mmoja kinara wa visingizio vya kutohudhuria vikao. Ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru unaweza kupata habari yako. Mamia dawa mzika mtangazaji Isaac Gamba wa DW. Mpina aitwisha mzigo bodi mpya ranchi ya taifa. Ukurasa wa pili unaweza kupata habari hii. Lakini JPM alivyowapa raha wakulima wa korosho, wengi wakunwa serikali kuunga mkono wanyonge. Ukurasa wa pili unaweza kusoma habari hii kuweza kujua undani wake, akiwa wameorodhesha bei kiasi kilichokuwa awali ambapo kilitengenezwa na bei elekezi ya kodi, ambapo kilo moja kwa mwanzoni kabisa kwa bei elekezi ya kodi ilikuwa kwa daraja la kwanza ilikuwa ni shilingi 2717, ambapo bei elekezi ya mwalimu ya Rais JPM yenyewe ni shilingi 3000, huku gunia la kilo moja kwa bei elekezi ya bodi ya kodi yenyewe ilikuwa ni 271,700, huku kwa bei elekezi ya Rais Magufuli yenyewe ni 300,000, na ushuru kwa kilo ilikuwa shilingi 17 bei elekezi ya bodi, na huku kwa rais mwenyewe alipotoa tamko alisema ni shilingi 10. Kwa hiyo unaweza kusoma na kujipatia undani zaidi na kuelewa vile ilivyokuwa. Upande wa michezo wa gazeti la Uhuru unasema Nkwabi mtegoni Simba, hat-trick ya mtoa Okwi mafichoni, mabao 15 ya beba Yanga leo, simulizi ya kifo bingwa mara Leicester City inamaliza hivyo Uhuru. Lakini Jamvi la Habari anasema likimwonyesha upande wa kushoto kwangu Tundu Lissu mheshimiwa, lakini huku mheshimiwa Zitto Kabwe likiwa linaandika Lissu Zitto vigeugeu, matendo na maneno yao juu ya usimamizi wa rasilimali za nchi haviendani. Sakata la Acacia laonyesha sura zao halisi wakihusishwa kutumiwa na mabeberu. Lakini mwaka 2008 Lissu alilaumu serikali kutowachukulia hatua wafanyabiashara wa madini. Mwaka 2003 Zitto Kabwe alilaumu serikali kwa kuruhusu mianya ya kampuni za madini kukwepa kodi. Serikali ya Magufuli imechukua hatua za kulinda na kuokoa rasilimali za nchi, leo wamegeuka na kuwa watetezi wa mabeberu wakwepa kodi. Undani wa habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Bilioni 279 kuleta mapinduzi MSCL, meli mpya kujengwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, nyingine 5 ikiwemo MV Liemba, MV Victoria kufanyiwa ukarabati mkubwa. Unaweza kupata undani wa habari hii utakapoenda kutafuta katika ukurasa wa 3. RC Hapi ang'amua madudu mradi wa maji wa bilioni 4.8. Mkanganyiko Acacia ni kuhusu sehemu wanakofanya shughuli zake. Ukurasa wa 4 unaweza kuipata habari hii kwa undani zaidi. Lakini kwenye upande wa michezo unasema Mkwabi nitapita mikataba yote ya wadhamini upya. Africa Sport yalia ukata, Manara ateuliwa kuwa balozi wa kampuni ya Asas.
Tanzanite kwa siku hii ya leo yenyewe inaandika JPM amaliza utata kilio zao la korosho, wakulima wapokea wa maamuzi yake kwa furaha, wasema Magufuli ni mtetezi wa kuigwa. Habari hii pia unaweza kuipata kwa undani kwa uzuri kabisa ukurasa wa 3, ikiwa ni habari ambayo imebeba kichwa cha gazeti hili kwa siku ya leo. Mkakati wa kulifungia gazeti la Tanzanite wavuja waongozwa na Zitto kwa kushirikiana na wabunge vijana watatu wa CCM. Inaandika hivyo. TAKUKURU yafichua mianya ya wizi mapato ya serikali. Dr. Kigwangala na anza safari mpya. Lakini yenyewe upande wa michezo anasema bilioni ya mmiliki wa Leicester City athibitishwa kufa ajali ya helikopta. Kauli ya Bwile baada ya kupapaswa 5-0 Simba wavunja ukimya baada ya ushindi mnono. Unaweza kutafuta gazeti hili na kujisomea moja kwa moja ili uweze kuwa wa kwanza kuona yote yaliyoandikwa na kuwemo ndani yake. Gazeti Tazama kwa siku hii ya leo nasema Mnyika akili Chadema kuporomoka, adai sasa wameamua kukijenga na kukinadi chama chao kwa wananchi. Madai ya kuibiwa kura kwenye chaguzi wajiumbua wenyewe. Mboya banwa kanda ya Ziwa, wanachama wahoji sababu za kususia mazishi ya wahanga wa MV Nyerere. Ni habari ambayo unaweza kuipata katika ukurasa wa pili. Muziki wa hapa kazi tu ulivyochukua umaarufu, habari inapatikana ukurasa wa 3. Hata kupuuza Zitto ni adhabu kubwa kwake, ukurasa wa 5. Habari hii pia unaweza kuipata. Lowassa, hata kama hofu ipo damu haimwagiki. Ni wakati wa kuwachukulia hatua wanasiasa wanaochochea na kuhamasisha nchi kutotawalika. Ukurasa wa 12 wa Tazama unamaliza hivyo, huku nikirudisha nyuma na kuweza kutazama katika kurasa za michezo upande wa nyuma inaandikaje? Anasema licha ya mashaka aliyopo dhidi yake, mteule huyu wa TFF aungwe mkono. Tazama kimichezo linamaliza hivyo, na katika upande wa michezo niko na magazeti mawili, Mwana Sport pamoja na Bingwa. Asante, inabidi kidogo nipumue. Okay? Asante. Mwananchi, Mwanasport yenyewe katika upande wa michezo inasema kimenuka Simba ni nzima kikangoni, ahojiwa kwa saa 3, hatima yake njia panda, uchaguzi wabadili mambo yapiga hodi TFF. Da, bilionea wa Leicester City aacha simanzi, inaandika hivyo. Fei Toto kushtua kwa Lipuli, Mourinho ajipanga kufyeka mastaa. Umejipanga vipi? Tafuta nakala yako ya Mwanasport ili uweze kusoma undani wake. Fyeka tu show ya Luis Suarez yampeleka Conte Madrid, mabosi wakutana. Safi sana. Hii ni Mwanasport namaliza, lakini Mo Salah ataka kuondoka Anfield kwenda Hispania. Timu gani? Unaweza kwenda kusoma undani wake na kuweza kugundua ni kitu gani kimevutia yeye kutaka kuelekea katika ligi ya Hispania. Wachezaji wamlilia bosi Leicester City ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Bingwa kwa siku hii ya leo. Mfalme Okwi amerudi, athibitisha hakuna kumpoteza Msimbazi, Mbelgiji hadi kuendelea dozi nene. Yanga njooni tuwape raha, Zahela watoa tongotongo Simba au Sams amzika rasmi Juma. Unaweza kutafuta ukurasa wa pili wa gazeti hili ukaweza kujisomea na undani wake. Kan ataja kukimbia pambano, Ronaldo Perez akumnitaka Madrid. Baka wataja kufukuzwa kwa Lopetegui. Utoto Mourinho amnyoshea mikono Masho. Kibwagizo chenyewe kinaandika umeingia na hiyo ndunde, kwani kuna vita? Jamaa ameingia pale uwanjani akiwa na mtutu, afu jamaa akamuuliza, jamaa akamjibu hata najua basi, kocha aliagiza leo mabeki wote tuimarishe ulinzi. Sasa ulinzi wa mpira na kushika mitutu wapi na wapi? Evans, unaweza kufanya hivi wewe? Naam, nilisema tunaanza mwanzo mwisho kuweza kukuletea pembuzi za magazeti kwa siku hii ya leo. Tumekuletea na kukusogezea vichwa vya magazeti kwa siku hii ya leo kuweza kujua ni namna gani vichwa hivi vimeandikwa, lakini pia kukuhamasisha wewe kuweza kutafuta nakala yako moja kwa moja. Ilikuwa kwa nami Morris Mong'ona ndio jina langu kutokea Masanja TV pamoja na Travi Jones, bila kusahau Evans Job, wote kwa pamoja walihusika kuweza kuhakikisha mimi nimekaa hapa na kuweza kufanya mambo ambayo unayafanya. Kubwa zaidi ni kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kunako Masanja TV YouTube, Masanja TV Instagram, Masanja TV Facebook. Kwa kwanza kupata taarifa, kwa kwanza kupata matukio kutokea hapa hapa Masanja Television. Kufikia hapa sina la ziada. Boris Mwang'onda ndio jina langu, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Yamkini una mengi ya kuweza kunishirikisha, kuniambia, comment hapo chini kuniambia unataka kitu gani ujifunze. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Asante.